Kwenye eneo la umiliki wa mpira, bato ya kwanza ilionekana hapo kwamba kulikuwa kuna mechi zaidi ya moja inaendelea. Mechi ya Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahya Abbas, mechi ya Faisal Salum pamoja na eneo la kiungo la Yanga, kwa maana unamjumuisha hapo Khalid Aucho na Max Nzengeli, kile ambacho huwa kinatokea katika eneo la katikati la uwanja. Lakini mechi nyingine ni namna gani ambavyo Yanga Azam FC alivyokuwa anatengeneza mashambulizi yake kuanzia nyuma mpaka katika eneo la mwisho. Tukitazama shape yao imebadilika kutoka kuwa kwenye walinzi watatu, kwa maana masendabaki watatu, alafu unakuta wachezaji wengine wawili kwa maana ya Sospeter Bajana pamoja na James Akaminko, na flowing ya mchezo nyingine inaendelea kwa maana ya Faisal Salum juu yao, au kumbe unakuja kumkuta Sopu na pamoja na Dube. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwanza kumekuwa na namna ya tofauti kidogo kwenye walivyokuwa wanaingia timu zikiwa hazina mpira, na mara baada ya timu kumiliki mpira wakiwa wanaenda lango la timu pinzani. Unaweza kuona hakuna umbali mrefu kutoka kwa James Akaminko pamoja na Sospeter Bajana, ila kuna kaumbali fulani baina ya James Akaminko na Faisal Salum kutokana na eneo ambalo pengine amekuwa anacheza. Kwa hiyo mechi imekuwa na tension kubwa sana, pressure imekuwa kubwa hasa katikati la uwanja, ila katika eneo ambalo mpaka tunapozungumza Azam FC watakuwa wamefanikiwa ni maeneo ya pembeni ambako Yanga mwanzo nimegusia kwamba ni timu ambayo inaonekana ingetumia Joyce Lomalisa pamoja na Attohoula Yao kwenye kupandisha mashambulizi, lakini badala yake unakuja kuona Sidibe amekuwa miongoni mwa mwiba mkali, amekuwa akisogea zaidi juu kutengeneza mazingira ya kumfanya Attohoula Yao kufanya shughuli nyingine ya kumzuia Yama kurudi katika eneo lake la ulinzi. Lakini kwa upande wa juu kule unaona namna gani ambavyo Chilambo amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatengeneza mazingira mazuri ya wao kuwa na eneo kubwa la kucheza na kuwa na hali ya utulivu zaidi katika eneo la kujilinda.
Kulikuwa kuna bato kubwa kiasi ambacho inaondoa ladha ya kuona mchezo halisi. Inawezekana labda na mfumo ambao umekuja na Azam kwa sababu ya idadi watu wengi kuwa katikati, hao mabeki watatu ambao wanatumia kwenye eneo la kujilinda na idadi kubwa wanakutana eneo la katikati kwa maana ya kusaidiana kuweza kupora mipira, lakini inakuja kupunguza ufanisi, namna ya kuweza kukimbiza mpira kwenye maeneo ya wazi kwa haraka zaidi, kwa sababu wanajikuta wako eneo kubwa, watu wengi zaidi, na inawanyima nafasi wale viungo ambao wana uwezo wa kutembea na mpira na kuachia kwenye maeneo yaliyokuwa wazi. Lakini Young Africans kimsingi unaweza kusema wamefanikiwa zaidi kwa hawa mawinga wao pembeni. Wamekuwa wana kasi kiasi ambacho wao ndio wanafanya Azam kurudi eneo katikati kwa haraka zaidi.
Ni kipi ambacho unadhani kinapaswa kufanyika kwa Azam kuona wanapata ushindi kunako dakika 45 za kipindi cha pili, lakini pia kwa upande wa Young Africans ambao walionekana kumiliki mchezo kunako dakika 45 za kipindi cha kwanza, makosa ya wazi ambayo yalikuwa yanaonekana kwa golikipa wa Azam FC Zuberi Foba.